Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunaenda kuongelea topic moja ambayo ni kabambe na yenyewe inayosema kufuata mkumbo. Rebeka, hivi unaweza ukaelezea kidogo kwamba kwanza kufuata mkumbo ni nini?
Yaani kufuata mkumbo tunapokuzungumzia leo ni pale ambapo mtu unafanya kitu kwa sababu watu wengi wanafanya, na hicho kitu kinawezekana sio kile kitu ambacho Mungu anataka wewe ufanye, au Mungu alipokuumba na kukuleta ulimwenguni katika ile ramani aliyonayo, wala wewe sio kitu chako, lakini na wewe mwenyewe unaweza kuwa hata unajua kwamba hii kinakifanya kwa sababu labda watu wengi wanafanya, au kina hela, au na mimi niwe part ya mfumo uliopo. Ndio hapo tunapozungumzia kwamba unafuata mfumo, yani hauna wito. Ndio pale ambapo tunaweza tukakuta labda mtu anaingia udaktari, unesi, ualimu, chochote kile, kumbe wala sio wito. Na ndio hicho kitu mimi nimekiona sasa hivi, watu wengi unawakuta huko makazini, watu wana hasira kwa sababu ile kazi sio wito wake. Alafu kuna siku unaenda unakutana na mtu unasema aisee, bwana, kuna watu huyu kazini wito wao. Umeshaona hiyo tofauti juu ya
Yeah. Unajua, nimejifunza kitu kimoja kwamba mwanadamu au sisi wanadamu nature yetu tunapenda kuangalia wengine. Okay. Unajua kujifunza kuko kwa aina nyingi. Unaweza ukajifunza kwa kuangalia, kwa kumwatch mtu, kwa kufanya nini. Na ndio maana unaweza ukakuta kwamba hata sisi wazazi wenyewe, tukianzia kwanza kwa wazazi, tunaweza tukawa tunawafuatilia wazazi wetu na wanaweza kuwa ndio role model wetu wa kuangalia wanafanya nini tukataka kunini. Lakini hii kufuata mkumbo tunako kuongelea leo ni kule ambako mtu anashindwa kujua kwamba hivi mimi kama Joy napenda kufanya kitu gani. Umeona? Unajua umeongelea upande wa kazi, upande wa kazi ni sawa, lakini upande wa kazi na kwenye ndio ile unakuta mtu yuko kwenye kazi ambayo yes maybe inampa pesa nzuri, lakini sio wito wake. At the end of the day hana amani. Unajua pesa is not everything. Unaweza kuona pesa nzuri, lakini kila siku unalia, kila siku una manunguniko, kila siku una... Ni sana mimi uniambie kwamba Joy, nenda kafundishe shule ya watoto wadogo.
Watoto wadogo.
I can't. I can't. Nitapata kichaa kwa sababu kwanza nchi hizi ambazo hawaruhusiwi hata kuchapa. Siwezi. Unaona eh? At least ningekuwa naweza kuchapa ningesema Kukaripia yenyewe kazi.
Nini kuchapa, kumkaripia?
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu, lakini ukiangalia kwa wale ambao wanafanya mashuleni, especially kwa hizi nchi zilizoendelea, wako kwenye very good job. Kwa wale ambao ni manesi, nyumbani manesi walikuwa unaona kama nini, lakini kwa huku watu wengi wamekuja wanakimbilia unesi kwa sababu unaonekana una pesa, lakini kuna wengine unakuta kabisa sio nesi, lakini ni kwa sababu tu ni mkumbo kwamba watu wengi wanafanya na wanasema it has money kama ambavyo umeelezea. Sasa mimi naweza kusema hivi, kuna vitu vingi Rebeka ambavyo inabidi tumuombe Mungu atusaidie, kwa sababu ukijua, unajua kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa talanta. Tunapoongelea blessing, Mungu amempa kila mtu kitu ambacho ukikifanya hicho kitu ambacho ni right thing, lazima utabarikiwa tu. Yaani Mungu alivyoumba hakumuumba mtu akasema ananifata au hanifati ni mnyime kila kitu. Hajafanya hivyo. According to yeye hajafanya hivyo, ila kila mmoja hajui purpose yake au hajui kitu gani amepewa ambacho anaweza akafanya kikamsaidia, kikamweka pamoja na wakuu au kikampa baraka. Umeona? Kwa hiyo ndo maana unakuta sasa mtu anafata nini? Mkumbo. Na unfortunately kuna mikumbo mingine ambayo watu wanaamua kuifata, mikumbo mibaya, kwamba mimi sio mlevi au mimi sio mnywaji, lakini kwa vile niko kwenye grupu la marafiki ambao sasa hivi wanakunywa au wanafanya mambo mabaya, then na mimi naanza. Why? Kwa sababu tunafata nini? Mkumbo. Yaani kufata mkumbo mara nyingine mimi naionaga ni kama ile mtu anatafuta kufit in.
Mkumbo. Acceptance.
Yeah. Unaona eh? Kwamba mtu anatafuta acceptance. Na nimejifunza kwamba kama ambavyo tulishaongea nafikiri kwenye topic yetu moja huko nyuma, ambayo tulisema kwamba kila kitu kina time na kuna time ya everything, ambako mara nyingine unakuta kwamba kuna watu ambao watakuja maishani mwako na wataondoka, na unatakiwa uwalete, uwarelease, waende. Umeelewa? Lakini ukitaka kuforce na kufit in kwamba utajikuta mnakuja kuachana, mnakuja kupart in a bad way ambako sivyo.
Kwa hiyo kufuata mkumbo ambako nakuongelea ni ile kwamba mimi namuona Rebeka bwana. Rebeka huyu ni mwalimu na mimi nataka kuwa mwalimu na mimi nataka kuongea kama Rebeka anavyoongea. Sasa unakuja kukuta mbali na kusema tu unamkosea Mungu, ya unakosa kile ambacho Mungu amekuandalia.
Unakosa, unalipishana na kusudi lako.
Exactly.
Unapishana na kusudi. Kwa hiyo mimi kwenye hiyo mfano mzuri nimejifunza kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 8. Kuna yule mwanamke ambaye alikamatwa ugoni, aliletwa na Yesu. Wale Mafarisayo wakamleta kwa Yesu, akamwambia Yesu, tunaomba useme huyu afanywe nini? Sheria ya Musa inasemaje? Lakini yani the way walivyokuwa ingawaje walikuwa wamemtega Yesu, lakini walikuwa tunaita peer pressure, walikuwa wanamwekea Yesu pressure afanye maamuzi ya kuamua. Kwa pale kitu ambacho nimejifunza ni kwamba Yesu hakukubali kufanya maamuzi kwa sababu ya watu ambao wanampa hiyo pressure. Na ambayo sasa watu wengi sisi huwa tukiwekewa pressure na watu huwa tunafanya nini? Kama ile pressure cooker huwa unaamua ufungue ufanye kile watu wanachotaka kufanya. Yaani watu walichokuwa nakitaka Yesu amhukumu yule mama. Lakini kwa sababu Yesu alijua kusudi lake kwamba sasa hivi kuja kwangu hapa duniani, hii mara ya kwanza ambayo nimekuja kuokoa, sijaja kuhukumu. Isipokuwa atakapokuja mara ya pili atakuja kuhukumu. Umeona? Lakini kwa sasa hivi kwa sababu nimekuja kuokoa, mimi nitamuokoa huyu mama. Na alimuokoa kweli, akamwambia yule mama, wewe nenda zako, mimi nimekusamehe, usitende dhambi tena. Kwa pale nimejifunza kwamba mara nyingine na sisi ndio kama na ni mfano unaweza kukuta labda ni wewe ni binti, Familia kila ukigeukia hivyo, oh, hujaolewa, utaolewa lini? Au ndio umeolewa tu, jamani, ndoa bado haijajibu. Basi mi kuna dada moja nilifanyaga naye kazi akaniambiaje, akaniambia yeye mwaka wa kwanza walikuwa hawajazaa mtoto, hawajapata mtoto. Wenyewe walikuwa wameamua wakae kama miaka 3. Lakini ile peer pressure, baada ya miaka 3 hawana mtoto. Sasa wakasema, okay, tumefikisha miaka 3 tuanze kutafuta mtoto. Ikawa sasa hata hawajafikisha hata miezi 6 wameshaanza kuhangaika kwenda hospitalini huko kuhangaika. Kuna daktari mmoja aliwafukuza akamwambia mnendeni huko. Yaani nyinyi tu ni miaka 3 hii, watu wanakaa miaka 10 watu hawajahangaika, nyinyi mnahangaikia nini? Na kweli hawakuwa na shida yote. Lakini sasa kwa sababu ya ile pressure ya familia, una anakuambia ukienda kazini watu bado, akisema tu labda msitaki kunywa hiyo drinki, watu wanafikiria na mimba. Akisema jamani, ngoja leo na hamu ya chungwa, mtu atamwambia umeshaanza kula chungwa ndio kimenasa nini? Unajua tuna mimi mwenyewe binafsi kusema kweli, I was like that before, putting pressure on people. Nikimwona tu ndo kuna dada moja siku akaniambia Rebecca, naomba uwe mwangalifu. Mnajua nyinyi watu ambao tu automatic, alikuwa anasema nyinyi automatic mlipata watoto. Hamuelewi kwamba kuna watu inawachukua muda kidogo, lakini ile pressure unayomwekea mtu, mtu ajisikii vizuri. Na ndio hivyo mtu mwingine anaweza akaamua kuanza kwenda kumkosea Mungu, kwenda kwa waganga wa kienyeji, kumbe ni mimi ndo ambaye nimesababisha. That is what we are talking about.
Okay. Pamoja na nini, mimi ambacho nataka kusema kwamba hizi pressure ambazo watu wanawapa watu, Rebecca, haziwezi kuisha. Kwa sababu kwanza tuseme ndio maisha. Watu watakuuliza tu, hata ambapo hawataki kukuuliza watakuuliza tu. Unajua kuna wimbo mmoja nilikuwa nausikiliza nikacheka sana hapa juzi juzi, ameimba nani? Anasema ukiwa huna mtoto, yani yeye shetani alivyokuwa anamtesa, anamwekea watu kumtesa. Wakati hana mtoto ndio mtu anakutana na mtu anamwambia za siku hivi mtoto wa jambo, wakati anajua hana mtoto.
Umeona?
Mwingine hawakuonana muda mrefu, hana mume. Ya? Ana nadhani utakuwa ulishaolewa, mume ajambo, mzee ajambo. Hiyo yote mimi nasema ni pressure ambazo zipo ambazo hatuwezi kuzikimbia. Lakini leo tunapoongea pointi hii, unatakiwa wewe ambaye una face pressure, kwa sababu pressure lazima zipo. Yaani pressure zipo hata within you yourself. Unajua mara nyingine unaweza ukaamka, mimi mwenyewe mara nyingine naweza nikaamka najiangalia nasema hivyo mbona hapa panaanza mikunjo, mbona hapa yani wewe mwenyewe unaanza kujipa pressure ambazo hazipo. Unaanza kwa sababu nikikutana na mtu mwingine akaniambia Joyce, hizo umeanza kuzeeka, kama unataka kujitisha, japokuwa uzee lazima uje. Umeona? Kwa Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utake ustake vipo, lakini wewe una control vipi pressure? Na kama unafikiria kwamba pressure huwezi ukaicontrol, muombe Mungu akusaidie, kwa sababu tunatakiwa Mungu atusaidie wote. Nafikiri kwenye one way or the other tulishafata mkumbo. Wengi sana wanakuja kukuta mtu anaharibu maisha yake kwa sababu tu, oh, nafika miaka 45 au 42 sijapata mtoto. Kwa hiyo unaamua liwalo na liwe ilipate mtu yoyote, mme wa mtu, kama sio mme wa mtu, mtu yoyote, hujajua background, hujajua chochote, unaamua kwenda kunini, kusema bora nizae nipate mtoto wangu. Lakini it's not kwamba wale unaowaona wana watoto wao labda wako ni single mom na wana maisha yao mazuri, ukafikiria kwamba what you see is what you see. Yes, wengine wanaweza kuwa wamepata grace ya Mungu kwamba Mungu amewafanyia kwa sababu anajua kwa nini, lakini mara nyingine kwa kufata mkumbo kwamba kama yule ni single mother na anaishi vizuri, kwani siwezi? Na mimi ngoja nijaribu. Unakuta umefata mkumbo, unakuja kukuta umempa shetani nafasi ya kukutorment. Unaona? Na hata kwa wanaume, unajua kwa wanaume naweza nikasema hivi, hapa ikija kati ya mwanamke kwenye kuhusu kuoa na kuolewa na mwanaume tunapishana tena. Kwa wanawake watakutafutia, labda alikuwa na tabia mbaya ndio maana hajaolewa au hivi au dadada. Lakini kwa mwanaume inatisha zaidi ukiona kijana anafika miaka 40, 45 hajaoa. Watu wanaanza kumpa pressure, si ndio? Kwamba wanawake wako wangapi? Kwa nini uoi? Nini nini? Haya, labda kuna wengine ni
Watu wanauliza huyu mzima kweli?
na pressure anayompa ndio hiyo ya kutukana, ya kumtukana kwamba hivi mgonjwa au mzima. Nakumbuka mimi kuna kijana mmoja alikaa muda mrefu sana, nafikiri sijui ameoa akiwa na miaka 50, I don't know. Lakini watu walikuwa wote kila alipokuwa anapita wanamsema. Kila alipokuwa anapita wanamsema huyu vipi, mbona uoi, mbona ufanyi hivi? Lakini tunachotaka kusema ni hivi, labda kuna wengine ni mapaulo. Unajua Paulo hajaoaga kwenye Biblia. Ni Paulo, eh? Paulo hakuoa na alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kujua. Wewe mwenyewe kama unajua kusudi lako ni nini na unajua Mungu amekuwekea kitu gani, kichochee hicho na kifanye vizuri ili upate thawabu yako na upate total fulfillment hapa hapa. Lakini ile kuanza tu kwamba okay, watu 10 wanafanya hiki na mimi nifanye, unaweza ukakuta unaenda kujiingiza kwenye mkumbo ambao shetani akawa amekupata ukaenda ukateseka bure. Kwa hiyo tuangalie, pamoja na kwamba pressure zipo, na wale pia ambao tunapendaga kutoa pressure kama hivyo Rebecca ulivyosema kwamba kuuliza. Mara nyingine unajua pressure zinakuja ambazo hujaplani kumpa mtu pressure, lakini unauliza out of goodwill. Umeelewa? Yeah, especially sisi ambao tunaongea ongea sana. Mimi siku hizi kidogo namuomba Mungu ananisaidia. Najitahidi kumsubiri mtu aniambie.
Kuuliza, uliza.
Kwa sababu kila nilichokuwa nikiongeaga nilikuwa nakuta na muoffend mtu. Unaona? Utaongea ehe, vipi? Kwa hiyo umeshaoa sasa hivi? Ah, bwana Joyce niache bwana, mimi nitaoa kwa time yangu. Umeshafanya. Kwa hiyo sasa hivi unaacha ehe, nikuulize, namuuliza mtu hivi, nikuulize habari zipi? Au wewe niulize za hapa hapa tu.
Basi alafu unajua kitu kingine ambacho nakiona sasa hivi ambacho kinawapa watu wengi pressure. Unajua zamani kama enzi za kina mama zetu walikuwa hawana means zile, oh, sijui sisi ndio darasa tuliomaliza mwaka 73 sijui wapi wenyewe hawakuwaga nazo. Sasa siku hizi magrupu sijui mliomaliza primary pamoja, mliomaliza sekondari pamoja, alafu sijui mnafanya ma reunion huko. Sasa kwenye ma reunion ndio uko sasa, jamani, mbona umenenepa? Ulikuwaga mwembamba wewe. Mtu ajui. Tumeachana miaka 30 ndugu yangu. Hujui niko kwenye vidonge gani, niko kwenye treatment gani, hujui. Oh, tumbo lako, I say, hapo una mimba. Yaani unajua kuna vitu vile ambavyo tunaulizana. Mimi nasema hivyo, yes, mtu ambaye unaulizwa unaweza ukajua, lakini nasema na sisi vile vile tunatakiwa tuwe sensitive, wa pressurize wenzetu, especially mtu hujamuona siku nyingi.
Mimi nafikiri tu watu wanatakiwa kufika sehemu wakaanza kwenda pembeni na personal life za watu. Kwa sababu ndio yale ambayo tuliongea kipindi kile, wewe utataka mimi niwe mwembamba, kumbe mimi mume wangu anapenda niwe mnene.
Ndio hicho. Niko kwenye dawa.
Kwanza hata dawa ya nini? Dawa achana na dawa. Dawa watu wanaweza wakacontrol. Na dawa is not even an issue kwa sababu wengine sisi ni wanene tu. Siko kwenye dawa yoyote.
Yo, mimi ngoja nikwambie, nakunywa prednisolone.
Umeelewa?
Unajua sura yangu naiona ni ndefu hivi, ilikuwa round hivi, na siku hiyo nilikuwa nikikutana na mtu hata simjui, mtu anakushangaa na kuangalia hivi. Sasa ukikutana na mtu anayekujua, mtu anayekujua sasa anafanya hivi kabisa, niko jamani, yani unaanza kusema God, ndio hicho nachokisema.
Unakuwa uko perfect. Hapana, ni watu tu kuwa sensitive na mtu kuangalia. Ndio maana ndio maana nasema hivi, hakuna kitu kibaya kama mtu akiwa na shida fulani alafu ndo mtu kaenda ukazubana. Kuna watu wengine ambao ndo hawajuagi kumwangalia mtu na kuongea. Unaona kama hivyo wewe unakuwa unajua kwamba kuna dawa, kuna dawa, kumbe ndio maana umeng'ang'ania point.
Eh, nimeng'ang'ania point dawa we, wakati wa dawa nilitesa.
Pole pole, maanake mimi nimeona nataka kutulazimisha wengine ambao ni wanene naturally kusema ni dawa.
No, hata wewe kwa mfano, mtu ambaye labda hajakuona miaka 10 akaye anakushangaa.
La, mimi nilikuwa mwembamba mno, mimi nilikuwa mwembamba mno, lakini nilivyokuja kubadilika naona watu ambao labda kwa vile nimebadilika long time, mwili uliongezeka long time kiasi kwamba darasani hawachagi, of course, hata si wenyewe tunaambianaga, Oh, aisee umezidi, pungua kidogo, mara tutajidanganya, oh, tuwekeni sijui nini, tuanze kupungua, tutapimana sijui wapi, hamna lolote.
Eh, mi kuna
Lakini kikubwa ni kwamba unaweza ukakuta unampa mtu pressure, eh? Sasa achana na hizi pressure za unene za nini ambazo kila mtu ukimsikia leo hii anakwambia yuko kwenye diet, eh?
Yuko kwenye diet au naenda Mloganzila kwa sababu ya pressure.
Au naenda gym, na mwingine ndo anaenda gym, anaenda kutafuta matatizo mengine gym. Lakini all in all, hayo ni minor. Kuna ile kitu cha kufata mkumbo ambako unaenda kuipoteza nafsi yako. Hicho mimi ndio I'm worried more. Yaani kuna ile kwamba kwa sababu huyu anafanya hiki na hiki na hiki anapata a lot of money, mimi pia naweza nikafanya the same for the sake of money.
Umeona?
Alafu hujui kwamba leo wakati unafanya hicho, kama ndio rushwa, kama ndio nini, kama ndio sijui kujiuza au vitu gani, Yesu anarudi, unasema nini?
Si afadhali hiyo Joy, afadhali hiyo. Mi nakumbuka kuna wakati nilikuwa Tanzania, kuna sijui kama sasa hivi inaendelea, nasikia kuoga na nani uchawi fulani huko Mbeya, kuna mganga fulani huko Mbeya, watu walikuwaga wanaenda wanapewa nani wawe matajiri kwa miaka kama 3 afu unakufa. Na watu walikuwa wanasema ni afadhali niwe tajiri miaka 3, nimechoka shida. Kwa hiyo na wewe unafuata tu huo mkumbo wa huo watu ambao wanaenda kuziuza roho zao.
Sasa huo huo mkumbo huo mkumbo wa aina hiyo ninauona kwa vijana, na ndo maana hakuna kitu kinanikera na kinaniudhi kama nikiona vijana wana mahela wanajifanya kuyaonyesha kwenye mtandao, hata ikiwa sio pesa ya mashetani, tutakusema kwamba na wewe umeingia wapi au umetumwa ukonvinsi mtu gani? Mbona ambao wameshatangaza ambao tunawajua mabilionea hata au kina nani huyu wa Marekani anayeua watu, eh? Mbona kina Bill Gates hatuwaoni wakiweka mahela yao hapo, au hatuoni wakiichukua akaunti yao wakatuonyesha zero ngapi zimepangana kwenye akaunti?
Bill Gates.
Lakini huo unakuta ndo nasema hivi ni ulimbukeni nambari wani, na ni ulimbukeni ambao unakuta watu wanataka wenzao wafuate mkumbo ili wakaangamie, kwa sababu fine, if you have money is your money. Kama unafikiria unataka kumfundisha mtu afanikiwe, anzisha kipindi ambacho utasema jamani, vijana, kuna kitu 1 2 3 4 ukifanya hauwezi kukosa pesa. Umenielewa? Unajua binadamu ni binadamu tu, yaani Mungu alivyotutengeneza yeye peke yake ndo anatujua tukoje. Binadamu hata umwambie jamani, kuna biashara hapa, ukija ukichukua hii ukafanya hivi ukachukua maji hapa ukaweka hapa utapata hela, bado anaweza wakakataa. Hata asiye na hela bado ataona "Ah, biashara gani?" Umeona? Kwa hiyo ni nature ya binadamu, lakini unakuta sasa ile wale wanaotaka wenzao wafate mkumbo ndo anakuja na kuwekea mahela, na mi nasemaga ni ulimbukeni, sijui kwa nini naonaga ni ushamba fulani, eh? Aya, umeshafanya huo ushamba wako hapo, labda ndo pesa umepewa masharti na shetani au na wachawi kwamba onyesha ili vijana wengine wakufuate. Okay, wanapokuja kufuata sasa, kuna wale ambao wana tamaa, ndo unakuja kukuta amefuata mkumbo, umeshaenda umejiingiza kwenye ma occult madude ambayo huyajui, kutoka inakuwa shida, au ndio baada ya muda mfupi unakufa, unaachia familia nini, majonzi na matatizo.
And then huwezi kutoka.
Kwa hiyo tuangalie kwenye kila ambacho tunakuwa convinced kukifuata au kuiga, tuache. Unajua mi kuna msichana mmoja nilimsikia anamtamania rafiki yake kuona maisha mabaya anayoishi, Yaani yule mume wake amwambii kitu, yeye ndiyo top, yeye ndiyo hivi, hata akiamua kutoka anatoka, anaweza akasafiri anytime anapotaka nini, yaani vitu ambavyo sio. Kwa hiyo na huyu mwingine, kwa vile mi nasema ni ulimbukeni, naye anafikiri this is what I want. Hebu jamani, tufike sehemu tujue kusudi lako ni nini. Mungu anataka wewe ufanye kitu gani ili uweze kubarikiwa.
Kusudi lako ni Alafu Joy, kitu kingine nimekiona katika mkumbo, kwa sababu hata Yesu alizungumzia ya mambo ya mkumbo, yaani kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti. Mungu anataka sisi, kwa sababu kila mtu Mungu amemuumba kwa kusudi, na wewe ni peke yako, hayupo wa mfano wako aliyewahi kuumbwa, wewe peke yako. Umeona? Mungu ndio maana neno la Mungu linatoa, Yesu anasema hivi, ifuateni ile njia nyembamba, wanayoiona ni wachache. Kule kwenye mkumbo ndo kwenye wengi, mahali pengi pa kuangamia ndio watu wengi wanaenda.
Exactly.
Wewe unakumbuka enzi zile kabla tujaondoka Tanzania, ndo tunaondoka ondoka, yalivyoanza mapiramidi. Unakumbuka kila mtu alikuwa kwenye piramidi? Unakumbuka jinsi watu walivyopotezaga hela? Unakumbuka? Mbona umepoteza sauti?
Nakumbuka, nakumbuka.
Umeona eh? Kwa hiyo inaonyesha kweli tuwe waangalifu, especially tunapoona kitu ambacho kinafanywa na majority. Wanasemaga majority it doesn't mean kwamba wako right. Umeona eh?
Perfect.
Ehe. Lakini wewe kitu ambacho kama wewe angalia ndani yako, Mungu anasema nini na wewe? Na hii nadhani inatakiwa ni kitu ambacho tunatakiwa tukijengee tabia kwamba even on your daily basis unamuuliza Mungu, leo Mungu nataka nifanye nini? Ukizoea hivyo, mwisho unajikuta kwamba sio tu katika siku, Mungu anaweza sasa anaanza kukupa kitu cha wiki, cha mwezi, cha mwaka, cha miaka, kusudi lako kwa ujumla. Lakini on daily basis, Mungu, mimi natakiwa nifanye nini, ili tu usiwe tu kwa vile oh, hivi kinafanyika hiki na mimi nifanye.
Yeah. Yeah. Au kwa sababu yule amefanya hivi na mimi nifanye, yule amepata hiki na mimi nifanye nipate, yule hapana. Mungu atusaidie tujue ni nini ambacho tumeandaliwa, na kila mmoja na kitu chake unique ambacho Mungu amemwekea. Kikubwa tunachotakiwa ujue Mungu anataka ufanyeje, na usikate tamaa siku zote. Unapokianza kitu kinaweza kikaonekana sio, lakini wewe ukifika sehemu fulani, na wakati kama ukimtegemea Mungu, kuna tofauti ya ukiwa unafanya kitu, tumeiongea kama general kwamba kujisikiliza, lakini I believe kwamba kila mtu ni mtu wa Mungu. Mungu ameweka nafsi, nafsi inakwambia. Unajua kuna siku ambazo unaweza ukaamka kabisa ukasikia watu wote wanaondoka wanaenda hivi mjini, roho ikakwambia wewe usiende. Hujui kwamba kule ndio kunaenda kupigwa bomu, kule ndio kunaenda kutokea shida.
Ndio hicho.
Umeona? Kwa hiyo hata kwenye shule, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kuoa, unaweza ukakutana na mtu kabisa, roho ikakwambia mwanzo no, lakini kwa sababu ya kitu fulani, labda ni mzuri sana au sijui ni kitu gani, ukaamua ngoja niendelee, lakini kwa vile roho ilishakukatalia, nafsi ilishakukatalia before, I promise you, lazima kitu kitakuja kutokea ili ujue, ukumbuke ile siku kwamba ndio maana nilikatazwa au ndio maana nilisikiaga hivi. Kwa hiyo tusifanye vitu tu kwa sababu ya mkumbo, tusifanye vitu tu kwa sababu kila mtu amefanya na mimi nifanye. Kama kila kitu Mungu anataka wote tufanye hivyo, basi ni beta hata kusema kwamba kama ni mkumbo, mbona watu hawafuati mkumbo wa kuokoka?
Umeona sasa eh? Tena sio kuokoka tu, kuongoka, yani uwe kabisa ile wote kama uwe maana kuna watu tumeokoka lakini tumeokoka, lakini kuna kule kuokoka.
Kwa sababu yani uwe clean. Yeah. Kuna kuokoka mpaka mwenyewe ukajua nimeokoka, na shetani akajua umeokoka, na wengine wakajua.
Kwa nini wote okoka
Kwa hiyo lakini kwa nini hatufiki sehemu basi kwenye vitu vizuri ambavyo ni vya faida ya rohoni? Tunaangalia mkumbo mwingi ambao una athari nyingi kwenye hivi vitu ambavyo ni vya duniani. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie.
Vya temporary sana sana.
It doesn't matter how good it looks, inaweza ikawa sio kama inavyoonekana. Mungu atusaidie sana, tuwe at least uwe the first one to do it, or uwe unafanya kitu ambacho hata kama unasikia kuna watu wengine 10 wanafanya the same, lakini wewe ulikisikia from wewe. Umeona eh?
Yaani cha muhimu hapa ni kwamba unachokifanya vile vile, hata kama ni cha mkumbo, je, unakifanya kwa kumpendeza Mungu au wanadamu nacho vile vile, umenielewa? Kwa sababu kama ni wewe, kama hivyo ulivyosema, kama ni mkumbo bwana wa kwenda mbinguni, hebu twendeni mbinguni, si tunampendeza Mungu?
Lakini ikiwa ni mkumbo kama huu ambao Yesu mwenyewe anasema kwamba itamsaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote na kuipoteza roho yake, na wewe tena ukaenda huko, inakusaidia nini? Kwa hiyo Mungu atusaidie wapendwa. Leo nani yetu hatutaki iwe ndefu sana, ni hivyo, lakini tumwombe Mungu atusaidie tuijue njia ambayo tunaenda, kwa sababu neno la Mungu linatuambia ipo njia inayoonekana machoni mwa mtu ni njema, lakini Mungu huthibitisha. Umeona, Mungu ndo anathibitisha. Muombe Mungu athibitishe njia yako na akuweke kwenye njia inayokupasa. Inasema hivi, njia, Mungu atakufundisha njia inayokupasa kwenda. Kwa hiyo ina maana kuna njia ambayo hupaswi kwenda. Mungu akufundishe wote. Mungu awabariki sana. Joy, una la kuongezea?
Amen. Mimi sina zaidi ya kusema, msiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na kama kuna comment yoyote mtuambie, mtuandikie, kwa sababu na sisi pia ni wanafunzi vile vile, tunajifunza ili tuweze kufundisha wengine. Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana. Amen. Uko busy?